Za mjini na hapa na hapa. Nilisafiri kidogo. Nilikuwa naishi South Africa.
Eh bwana, ulikuwa unaishi South Africa?
Ya, nilikuwa naishi South Africa na nikapotea sana hapa Bongo kama miaka nafika miaka hata 15. Kwa zangu South Africa. Badala ya kurudi zangu Bongo hapa. Nashangaa wale wasanii wenzangu yani. Hata tukiwafuata japo ndio tumerudi kama sisi hatuna kitu ndio tumerudishwa Tanzania. Lakini ukiwafuata hata wao bado wanaweka ule ugumu fulani yani wa mtu wa kuangalia personality yako jinsi ulivyo, labda umeona wanashindwa kuangalia kazi yako jinsi ilivyo, umeelewa? Ndio hicho kilichonifanya mimi mpaka leo nimerudi Bongo, lakini sipo katika tasnia labda ya filamu au labda mziki au sanaa kiujumla.
Anasikia kwamba wewe umefanya kazi na watu maarufu sana hapa Dar es Salaam. Yaani ina maana ulikuwa na watu maarufu sana wanakujua. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaniambia watu gani maarufu ambao ulipanda nao kwenye stage, ulifanya nao kazi za yani kazi za aina yoyote za sanaa.
Ndio.
Yaani eh?
Ah, wengi wengi sana, sema wengi wachawi, huwezi amini, yani wana mioyo yao ya kichawi.
Ah.
Amini ninavyokuambia. Yuko kuna faza mmoja hivi wanamuita Dude. Kuna mtu mmoja wanamuita Lei, umeona?
Eh.
Kuna mmoja anaitwa Lei, umeona? Kuna mmoja anaitwa Checkbudi. Wako wengi. Kuna mmoja anaitwa nani? Peti Mani, Bwana Fela mkubwa na wanaye. Umeona wale wote tulikuwa pamoja, lakini imefika wakati sasa hivi hata ukimfuata mtu ananuna tu yani. Umeona yani roho yake na moyo ile kununa sasa. Kwa sababu ile jamaa karudi hana kitu, mimi nisema da poa, sanaa bado ipo. Na mimi naamini tu siku moja nitarudi tena kwenye game.
Kwa hiyo unavyoniambia kwamba hao watu sasa hivi hawana msaada na wewe na wala hawana, yani hawataki hata kukuona, yani wanakuona mteja au wanakuonaje, au labda siku uliwafuata wamekwambia kitu gani, au unaishi nao vipi hao watu?
Yani ndio. Kama mkubwa na naye yeye mtu wa kununa tu muda wote, kama ukutana naye anakanuna tu. Katika sahau kwamba mimi nishacheza naye maigizo kabisa yale yani. Watoto wa shule tunawachangisha 200 200 nini, umeona? Tunafanya onyesho yani, mkubwa na naye yule anavaa matambaa nini anachekesha na mimi. Mwingine nani labda kama yule dogo nani? Yule nani yule Petimani naye. Shatoka naye mbali kweli kweli yani, huwezi amini toka ile tunahangaika, huwezi amini yani. Umeona?
Eh.
Yule pale sasa hivi kuna maisha yake, ukimfuata naye ifanya na mambo mengi. Yani muongo ananidanganya hata mimi. Umeelewa? Yuko dogo mwingine anaitwa nani yule? Msami, si Msami. Naye tulikuwa naye tumehangaika kweli kweli.
Aha.
Yaani kuwa naye kipindi hiko mwanangu huwezi amini. Kuna nyimbo moja hivi ilikuwa inaimbwa nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Hiyo nyimbo hiyo mwanangu enzio, acha.
Aha. Eh.
Mimi niko nakula kama babu hivi yani, naingia kama naitwa mzee wa Mkulanga Dr. Zero. Yaani hiyo ilikuwa noma mwanangu kwenye maharusi mjini. Huku anaweza akawa Petimani na mpiga, anapiga kama yani kama bibi vile. Namvalisha dela nini, huwezi amini yani.
Ah.
Umeona, inampaka mapoda, kilemba kizuri, anaingia kama kibibi. Labda naweza nikamchukua Msami labda huyu udogo Msami ana kipindi hiko mjini huko hapa juu, namchukua mimi nawapeleka mjini.
Ah.
Mimi mjini kitambo. Sema tutokea mwanangu labda niseme mwanangu labda nani mamangu yule Amina Chifupa labda. Mbona angekuwepo hai yule dada leo hii angewaumbua wote hawa.
Marehemu.
Hawa wote unawaona kwa sababu yule ndo alikuwa kama umeona ananishikia fulani ile, na mimi nilivyoja hapa nakuja da bwana, maisha yenyewe ya Bongo ndo hivi ndo hivi, wale watu wenyewe washa dondoka dondoka, unaona da bwana Bongo mbona hivi mwanangu. Kila sehemu ukienda Bongo watu wanakaza. Umeona mtu anaona wewe utoki wewe, wewe utoki wewe. Sasa unaona tapita tu njia yote yani, kama wanatuloga basi Mungu atakuja siku moja atakuja kuwafanyia mabaya na yataisha yote.
Kwa hiyo ina maana Ziro, wewe bado unaipenda sanaa sasa hivi.
Mafala. Mimi sanaa mwanangu naipenda. Umeona sana mimi maisha yangu.
Kwa hiyo
Umeona mimi
labda nikifanya mpango wa kuonana labda na Rei, sawa eh? Au huyo PT niongee nao watu.
bwana bwana. Hao watu mimi nishakutana nao wananuna tu.
Ah?
Hao watu hao watu nuksi, amini ninavyokuambia.
Eh?
Hao watu hao ukiwaona hivi.
Eh. Eh.
Yaani unaweza ukaona kama nani lakini da. Yaani unajua wewe kwa sababu unanijua sana siwezi kukaa na wewe. Ndio ilivyo. Yaani unajua wewe unanijua sana siwezi kukaa na wewe. Bora nikae na mwingine, nimpe mavumba mwingine ambaye anijui, nimpe mavumba.
Kwa hiyo ina maana wanakuona wewe labda teja au wanakuona wewe mwizi, lakini
Ndio of course labda, of course, lakini katika maisha yangu mimi sijawahi kuvuta unga. Umeelewa? Labda mtu anaweza akani Ongea yeye tu kama anavyotaka yeye, lakini Ziro kama Ziro katika maisha yangu sijavuta unga.
Eh.
Ziro kama Ziro mimi nakula kitu cha swazi tu peke yake. Umeelewa eh? Vitu vya swazi. Unaelewa? Lakini ukiniambia masuala hayo na wao wenyewe wanatumia masuala ya swazi, sio kwamba hatumii. Yaani basi tu mtu tunaamua ile kutupiwa pepo baya. Au tunasema vipi?
Maswazi ndio nini?
Swazi mambo yetu, wewe tunajua yani mambo ya swazi.
Ah, ndumu.
Ndumu ndumu. Mimi mzee wa ndumu kama mzee Bobu nini ndo mambo yangu mimi.
Ah.
Nakula feeling yani. Ndo maana yake.
Kwa hiyo Ziro, Ziro, unawaambia nini ambao watu waliokutenga sasa hivi?
Unaelewa? Mimi naambia kwamba maisha yanaendelea na sisi tunaomba uhai tu.
Au sio?
Amini siku moja kipaji kipo na nitarudi tena Dogo Ziro. Mimi ndo Dogo Ziro aka mtoto wa tajiri. Na vitu vingi ndani ya sanaa, uimbaji, umeelewa, ni mtunzi, ucheza vile vile uniambii kitu. Nikikumbuka enzio mwanangu kaingia hapa Awilo Longomba ndani ya Diamond Jubilee mule. Walikoma. Yule mzungu yule anaocheza na Awilo Longomba alinibeba hivi.
No.
Anakwambia wewe noma tunaondoka na wewe. Lakini tu figisu figisu za Tanzania na nini wanikuta ile niko Bongo. Uwezo nao katoka hapa Ziro ni Maudi Bongo, tukaanzisha bendi mwanangu. Bendi moja hiyo inaitwaje hiyo? Inaitwa Vibration. Nikajichanganya na Wakongo. Kweli Wakongo ni wakanielewa nini mwanangu? Huku na huku mwanangu Bongo hiyo. Bongo noma mwanangu, kujichanganya na Wakongo kuna huku. Ile bendi kaja kabadilishwa jina tena ikaitwa Mashujaa.
Da.
Mashujaa muzika Vingunguti kwa Masakina huko mwanangu.
Do.
Tumeenda kweli huko Vingunguti tunafanya kweli, tumekomaa kwenye bendi yani. Unajua maisha yale ya tabu ya tabu ya tabu kweli na wale Wakongo mwanangu, mpaka tukaja tukafanikisha. Watu wamekuja kutuzunguka tena, wamekuja wameibomoa ile bendi. Umeona, wamekuja kuleta ile figisu figisu. Maana nakwambia Bongo wewe acha, yani ukiwa una kitu Bongo noma.
Kwa hiyo samahani Ziro. Kwa hiyo ina maana wewe kazi kwa mtu wa nje ulifanya naye tu, ulipanda pamoja na Awilo Longomba tu.
Mimi hadi kwa Shabaraka nishaingia. Kwa Shabaraka pale nishagonga.
Na nani mwingine Mike?
Na nishafika juzi tu nimeenda kwa Shabaraka. Shabaraka anakwambiaje? Mkiwa ndo mko kama hivyo ndo unakuja.
Ah.
Anawasha gari mama huyo anacheza. Hajui mimi alonikuta yapi.
Aha.
Unaelewa? Bado akae chini na mimi mwanae mimi kipaji nacho. Lakini umeona? Sema sisi tunasema baridi tutatoka.
Ah.
Kipaji kipo.
Kwa hiyo Ziro, nasikia hata Jose Chameleone naye
Jose Chameleone ndio, Jose Chameleone tunagonga uwanja Taifa hapo. Jose Chameleone kashindwa kupanda uwanjani, anakwambiaje Ziro, shika maiki, ingia uwanjani kwanza, gonga. Gonga wewe kwanza, tuko pale uwanja Taifa.
Samahani kidogo. Jose Chameleone huyu wa Uganda au Jose Chameleone gani?
Jose Chameleone yule yule, enzio inatamba nini ile? Nimeza na wewe watoto wanane, sasa wanifata, nimechoka. Noma baba Taifa. Ananiambia ingia wewe kwanza na mic. Au si? Kipindi hiko mwanangu tulikuwa tuna blaza mmoja anaitwa Alichoki wa Tonga Pepeta. Katutungia mistari mimi na dogo mmoja wale Petimani. Sasa na ile mistari ile tunataka tuingize pale. Ndio naambia Petimani naye chukua mic mwanangu. Sogea hapa naye kwa Chameleone. Umeona? Chameleone kanielewa, anakwambia ni usikonde. Basi mwanangu tumeingia Taifa, tumefanya mambo, tumefanya mambo, tumefanya mambo, nimekubalika. Kaniachia address nini, si unajua mtafute nini mwanangu. Bahati mbaya kilikata sinyesu kilipotelea wapi ndugu yangu. Hadi leo hii sijafanya nini? Sijakutana naye mtu kama huyo. Lakini kama anakutana naye, anaujua muziki. Yaani Dogo Ziro yupo na kipaji kipo. Mwanangu mimi nina sauti ya kuimba. Yaani mwanangu mimi kwenye kucheza usiseme, kwenye kutunga usiseme, najikubali.
Hebu tupe kwanza kipande kidogo kwanza cha kuimba, ili mradi hata wale wenye kisonono wakae kwa waseme kwamba kumbe kuna mtu bado ana uwezo.
Uwezo upo.
Ehe.
Nakuja na hichi kitu kinaitwa kanenepa. Kanenepa, kane kane kanenenene kane kanenepa, kane kane kanenenene kane na kipaja chake kane kanenepa kane na kikono chake kane. Hiyo inaitwa kanenepa ya Mheshimiwa Magufuli, hatari hiyo. Hatari baba, hilo dude baba, naomba leo kesho atokee hata mtu anaambia mwanangu nakulipia studio hapa, nitolee hilo dude ile hapa linaitwa One Time. Hilo linamhusu Mheshimiwa tu Magufuli kwa alivyotufanyia yani Tanzania kidogo ile.
Au sio?
Hiyo inaitwa nyumbani kumenoga, nyumbani kumenoga, wale wa mbali karibuni, nyumbani kumenoga. Nyumbani, angalieni msije mkaiba nyinyi. Hivyo vitu nimemwandalia mheshimiwa hivyo. Sema hata nitaingia studio vipi mwanangu? Ndo hapo. Chele. Mwanangu na vitu hivyo yani kama nalipua. Yaani hapa nalipua hatari.
Kwa hiyo unawaambiaje wa Tanzania wanaokuangalia sasa hivi?
Watanzania mwanangu wapo wananiangalia sasa hivi.
Yani
Niko live mwanangu, au sio?
Da, mimi bwanangu wa Tanzania mimi napatikana, nipo Temeke, mitaa ya Chang'ombe polisi. Umeona mimi ndo niko hapa maskani hapa, ukija yani hapa ndo ukiulizia tu bwana mimi namtafuta Dogo Zilo, Zilo nipo. Wale wanangu wote wale wakuwa wapi nataka kunitafuta, napatikana hapa. Chang'ombe polisi, au sio? Kwa namba za simu da. Mi bwana simu sina maneno. Umeona bwana, I'm sorry. Umeona masuala ya kusajili sajili line haya amenifanya mpaka line yangu imefungiwa. Umeelewa eh? Ila tunapatikana Chang'ombe polisi.
Labda rafiki yako anaweza kuwa na simu hapa, anaweza akataja namba yake wakakupigia wewe akakupata.
Nani? Wakanipigia mwanangu, watajie namba zako mwanangu,
Sasa hizi anko mwana.
Namba zangu.
wanaweza wakagonga yako. Mbona bwana Zilo tunampata vipi?
Mimi niko na mzee Zilo hapo. Yaani akiharibiki kitu ujue.
Ndio.
Niko na mwana hapa alafu ile.
Ongea ukweli mwanangu, ambie kichana.
Yaani wanaokanyagia sisi tunasiliba.
Sure.
Da.
Alafu yeye Mungu ndo
Anaijua.
Anajua.
anayetoa. Umeona? Yaani wewe ukiziba watu wanafungua huko. Wanakwambia jua hawezi kufunika kwa kibakuli. Mimi namba yangu 0682 59 84 87. Yaani wewe ukimpata mimi ina maana Zilo umempata.
Maskani usalama.
Mimi ni kwamba
Rudia tena mwanangu namba hiyo. Warudie tena.
namba mjaisoma hiyo namba 0682 59 84 87.
Ya. Ndio.
Umo umo.
Na vile vile brother, wewe unajua.
Yaani zingatia.
Wewe unajua wewe kwani
Niko na mwana.
Sasa hizi anko.
ufahamu brother?
Lazima nifahamu.
Mambo vipi bro?
Msikilize huyo brother.
Poa poa, inakuwaje mkali?
Hapo bwana unamchukuliaje huyu Zilo?
Dai bwana.
Manake nimepita pita hapa akaniambia bwana anko, mimi ni mtu fulani ambaye wa zamani ambaye nilikuwa kwenye sanaa nakimbiza vibaya mno, ila kuna masnichi wengi wananisilibia, wananiona mimi mteja, yani kila ninapowafuata wanakuwa na misonyo tu, wanaona kana naenda kuwaibia.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Da mwanangu, kwanza huyu Zilo yani bonge la star, yani tunakaa naye lakini ujamaa yani angeendelea kubaki Bongo sasa hivi wale akina Kanumba, Lei, nani wote wako wanamsoma yani.
Sure mwana.
Yaani huyu kitambo yani aliamua tu ile kutafuta maisha upande mwingine, lakini jamaa yuko vibaya yani.
Sure mwana. Salute.
Yaani anatisha.
Naongea ukweli mwana.
Sasa unawaambiaje wadau ambao waliofanya naye kazi?
Da mwanangu, mimi nawaambia kwanza wamkumbuke mwana amerudi. Kama walikuwa hawana taarifa, yani hilo walijua kwamba mwana karudi, kwa hiyo wampe sapoti ili aendeleze pale alipoishia. Mwana yuko vizuri yani, hajaluzi hata sehemu moja.
Poa mwanangu, big up.
Umeona mwanangu anavyokwambia mwanangu.
Poa poa.
Yaani mwana hapa hata sijampanga lakini kaja anaelewa kwamba jinsi gani tunavyoishi kiukweli. Hatuna masimu ya mtandao nini hamtuoni huko. Nyinyi mnakanyaga sana jamani. Mwanangu yani. Yaani anakanyaga afu angalia watu wenyewe afu ndoto ndo ameshika mnanuna sana.
Kwa hiyo nimesikia matatizo kwamba yani watu wa media yani Temeke huku wanaipitia mbali sana, wao wanakuwa wapo Kinondoni tu huko, sijui Mailala nini, ndio wanakuwa watu wapo karibu sana na wasanii, lakini hawaji huku Temeke kuja kuangalia vipaji ambavyo vilivyopotea. Wewe unaichukuliaje hiyo issue? Ni kweli au watu wanasilibia tu kuhusu Temeke?
Mimi nasemaje katika asilimia 100% ni kweli. Alafu watu wenyewe hao wenyewe walikuwa wametokea huku huku Temeke. Hao akina Kicheko sio kama yule mtangazaji Kicheko sio.
Yeah.
Wametokea huku huku. Umeona? Yaani Temeke hao wanaokutajia wote wametokea Temeke huku huku.
Lakini
Wameenda kukamata kule, wanaona huku tena masinichi. Si unanielewa? Yaani anaona mimi wewe ninaokujua sikupi mchongo. Ndolo zao zilivyo. Wao unaosema wewe si utasinia sio wa muziki wenyewe.
se.
Umekamata Temeke, lakini hawakutoi mtoto wa Temeke. Tena kutafuta mtu Mtwara sijui. Tena kutafuta mtu wapi sijui. Lakini Temeke penye vipaji maalumu wenyewe kama Temeke yetu wanatuzima.
Da.
Kwa hiyo ni kweli wanachotufanyia.
Kwa hiyo Zilo nashukuru sana kwa kuongea ukweli wako.
Ndio. Ndio.
Mimi kama host wenu naitwa Tembo.
Ndio. Tembo.
Yeah, mimi ni mtoto wa Temeke ujue.
Ndio, saluti, saluti.
Sawa eh? Ila na mimi sasa nataka nitangaze Temeke. Sawa eh?
Saluti, Mungu ajalie.
Yaani mimi ni chipkizi katika haya mambo, lakini nataka nijitahidi ili mradi Temeke nao iwe kama Kinondoni. Au kama Temeke kuna vipaji vingi ambavyo vipaji vyenyewe yani havijulikani. Mpaka mtoto wa Temeke atoke hapa aende Ilala, aende sio Mwananyamala, sio aende Kinondoni, ndo aende akavume apate jina, afa hapa snitch huku Temeke.
Sasa aende Ilala, Mwananyamala, ndo apate jina. Hapa snitch Temeke. Kwa nini mnakuwa hivyo? Wakati nyinyi huko nyumbani, huko nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani. Tukunjue lo mbaya, tukunjue.
Yaani huko ndio maana hata unaambiwa nyumbani ni nyumbani na nyumbani anabaki kuwa nyumbani. Shibe shibe haina bei. Wewe ukila kuku, mimi nikila miogo, sisi sote tumeshiba. Na sisi sote tunaenda msalani.
Basi unaweza ukawaambia Watanzania kitu gani ambacho cha mwisho?
Kitu cha mwisho, mimi nimeandaa vitu vizuri sana kwa ajili ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nimeandaa vitu vingi sana, nimeandaa filamu, umeona eh? Na maidia ya filamu kichwani na nyimbo nyingi nzuri, umeona eh?
Na vile vile kwa ajili ya audience tuseme watu wote, tuseme raia Ziro nipo.
Kwa hiyo
vitu sema sina nafasi ya kupata.
Yaani kwa kifupi anahitaji support yenu wa Tanzania.
Support.
Yaani ili Ziro aweze kukamilisha mambo yake, ni nyinyi ndio ambao mtamsupport ili mambo yaende vizuri. Ziro yuko vizuri na amejipanga.
Sawa basi mimi nitajitahidi huyu mtu mpaka ajulikane tena kwa mara ya pili na wale masnichi wote roho zao zikunje.
Yaani waendelee tu, lakini mimi ninavyokuambia ukija ukikutana nao sasa wakati ndo nishawaka. Labda nikutane na mwanangu labda Platinum. Platinum baba nani, baba Tifa. Unakutana naye anakwambia Ziro sasa ndo waka na wewe sasa. Zamu yako na wewe. Mbona unakutana na dada yake yule nani unamuita nani?
Queen Darleen.
Queen Darleen yule. Sababu yule tumecheza naye ngoma ujue. Queen Darleen yule Splendid. Splendid Ilala pale Ilala Bungoni yani. Sijawahi kukutana nayo Sister Due. Naomba Mungu yani nikutane naye yule malikia mwanangu.
Kwa hiyo ina maana wewe Queen Darleen anakujua.
Ananijua vizuri. Hajawahi kukutana na mimi sio na miaka sio nimefika miaka 25 sio 20.
Miaka mingi kitambo.
Miaka mingi. Na sijui hata nitamuona wapi. Kulala mwisho saa 2 na lala. Taenda huko utaingia vipi? Huwezi kuingia, lazima uwe na sana sana ukienda unaonekana yule kajichora chora yule mwizi yule. Sisi tumejichora na fani zetu za sanaa, hii sanaa damu mwanangu. Mwanangu.
Haya bana, mimi nafunga. Mimi mimi host wenu mpya.
Ngoja, 1 2 3.